Hii ni nyumba ya Umoja wa Vijana wilaya ya Mbeya mjini. Ni nyumba ambayo ujenzi wake umechukua muda mrefu, na nipende tu kusema kwamba toka tumeanza ujenzi huu, kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa kamati ya uchumi na fedha ya Umoja wa Vijana mkoa wa Mbeya, niliweza kufika hapa wakati tukiwa tunafunga ring beam renta, na tuliweza kuchangia nondo na tukaweza kuwezesha ufungaji wa renta kukamilika. Na sasa hivi tunafurahi, tunaona kwamba wadau wameendelea kujitolea na nyumba imefikia hatua sasa imeshapauliwa, lakini tunaendelea na ujenzi mpaka pale tutakapoona mtendaji wetu kwa maana ya katibu wa Umoja wa Vijana wilaya Mbeya mjini ameweza kuhamia ndani ya nyumba hii. Kipekee nipende sana kuwapongeza wote wadau wote ambao wameweza kuchangia ujenzi huu mpaka kufika hatua hii, bila kumsahau Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, dada yetu Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuwahi kuchoka, hatua zote ameweza kushiriki vizuri. Tunasema asante kwa sababu hivi karibuni aliweza kuwapatia ofisi ya Umoja wa Vijana wilaya Mbeya mjini mifuko 100 ya simenti kwa lengo la kwamba sasa hapa ilipofika waweze kupiga lipu. Lakini tunafahamu unaweza ukawa na vitendea kazi, bado tutahitaji fedha kwa ajili ya kuwalipa mafundi ili waweze kufanya kazi hiyo. Hivyo kwa sababu yeye akiwa mbunge wa jimbo aliweza kutoa mifuko 100 na mpaka sasa hivi ile mifuko bado haijatumika. Basi mimi kwa nafasi yangu sasa kama mbunge wa viti maalum ambaye ni mbunge wa Umoja wa Wanawake wa mkoa wa Mbeya, lakini kwa sababu nina kofia nyingine kwenye Umoja wa Vijana, lakini hata umri wangu unaniruhusu kushughulika pia na vijana wa mkoa wa Mbeya, nimeona ni vema niweze kuja kusapoti, nilete na mimi mchango wa fedha taslimu, lakini fedha hii kwa kufuata taratibu na kanuni za chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Jumatatu tutamuingizia katibu kwenye control number ili sasa yeye aweze kufuata taratibu zake za kazi, mambo yakae vizuri. Lakini lengo la hii hela ambayo mimi nakwenda kuiwezesha jioni ya leo, nitachangia shilingi milioni 1 ili ile simenti iliyotolewa na Dr. Tulia sasa mafundi kufika Jumanne baada ya katibu kufanya taratibu zake za kiofisi ziweze kukamilika na mafundi wafike hapa mara moja kuweza kutumia ile simenti. Simenti ilikuwa imetunzwa, lakini tunafahamu hali ya hewa ya Mbeya, baridi hivi, unaweza ukakuta itaganda, lakini tumshukuru katibu ameweza kuendelea kuitunza kwenye duka ili tusiweze kupata hasara. Mama yetu Dr. Tulia ameweza kutusaidia mifuko 100 kwa nyumba hii, itatupa safari ndefu katika namna ya kuona kwamba sehemu ya plasta inakamilika. Lakini nipende kuendelea kutoa wito, hata wakati nimekuja kuchangia nondo niliongea hili, tunaendelea kukaribisha wadau wote wenye mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi, wenye mapenzi mema na Umoja wa Vijana. Kwa sisi wilaya ya Mbeya mjini tunaendelea kuwahitaji. Tunafahamu wadau mbalimbali waliendelea kujitoa. Tunawaomba wasichoke, ukirudi mara mbili mara tatu, sisi tunashukuru. Lengo ni kuona hii nyumba kijana wetu anahamia hapo. Kwa hiyo tunashukuru kwa namna ambavyo mlijitoa, lakini tunaendelea kuwakaribisha wote wenye mapenzi mema. Wale walioahidi na wenyewe tunawaomba wakamilishe ahadi zao ili ujenzi uweze kukamilika. Asante sana.
Shija Steven, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini. Nipende kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa mkoa wetu kuwakilisha wanawake, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi na fedha ya Umoja wa Vijana wa mkoa, lakini ni naibu waziri wa Wizara ya Maji ambaye ameendelea kutunga mkono kwa kadri ambavyo tunavyozidi kumfikia. Lakini pia niweze kuwashukuru wadau wote akiwepo na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo ambaye kila siku ameendelea kutusisitiza ujenzi uweze kuisha na kila anapopata nafasi anatusaidia. Hapo juzi ametusaidia mifuko ya simenti takriban 100 ambayo mifuko ile ilikuwa lengo ya kuweka kupiga plasta kwenye nyumba nzima. Lakini niwashukuru na wadau wengine mbalimbali akiwemo Mstahiki Meya ambaye ametufanyia wiring ya nyumba hii ambayo inarahisisha hata ufanyaji kazi wa kupiga plasta. Kwa tuendelee kuomba wadau mbalimbali. Mahitaji ni mengi na sasa tuko kwenye hatua ya mwisho, hatua ya umaliziaji wa nyumba kwa maana ya finishing.
Kwa mahitaji ni mengi, tunahitaji vifaa vya chooni kwa maana ya masinki, mabomba, lakini pia tunahitaji rangi, tunahitaji aluminium, tunahitaji milango, kuna vitu mbalimbali ambavyo tunavihitaji. Kwa wadau mbalimbali ambao wapo, tunaomba wenye uwezo kutuletea vitu kama milango, kutuletea rangi, kutuletea gypsum powder, kutuletea gypsum za juu, kutuletea mbao kwa ajili ya kupiga gypsum. Tunaomba wadau wote waweze kutusaidia. Sisi kama umoja wa vijana tunataka kusimamia kila senti ambayo inatolewa na wadau mbalimbali. Ndio maana hata leo tunaona nyumba ilipofikia ni hatua nzuri, kwa sababu ya kile kinacholetwa kinasimamiwa kwa usahihi vizuri.